Dodoma mjini tuna kata 41 na kata 41 hizi, bahati mbaya sana 2020 hatukufanya vizuri kwenye uchaguzi mkuu. Ni wajibu wetu sasa, badala ya kusubiri mpaka ifike 2024, 2025, tuweze kujiandaa na jinsi gani tutashinda. Tulifanya vibaya 2020. Sasa kama hivyo ndivyo basi, tujue vile vile kwa sababu ya ujio wa watu wengi, kwa sababu ya makao makuu, tumepata wafanyakazi wengi kutoka sehemu nyingi za nchi yetu. Kwa hiyo hao wote ni wapya na ni wageni. Lakini vile vile tumepata wafanyabiashara, kuanzia wafanyabiashara wadogo wadogo mpaka wafanyabiashara wakubwa, nao hawa ni wageni. Kwa hiyo kwenye kata zenu mna watu wengi sana wapya. Wale mliowazoea kwenye madaftari yenu ya chama sio hao tu, sasa wameongezeka sana. Mnawafikiaje? Mnawaonaje? Mnawashawishi vipi ili moja, kama hawapo, sio wanachama wa Chama cha Mapinduzi, waweze kuingia kwenye Chama cha Mapinduzi? Kwa hiyo kazi yetu ya kwanza ni kwenda kukutana na hawa wageni wengi waliokuja kutoka maeneo mbalimbali, ama wafanyakazi wa serikali na mashirika ya umma, ama wafanyabiashara ndogo ndogo, ama wafanyabiashara wakubwa. Ni wajibu wenu sasa, kwa sababu huko mnakokaa ndiko watu waliko. Lakini tuligusia kidogo kwamba ni vizuri sasa ili kamati ya siasa ya kata, kwa sababu nyinyi ndio mnaowafahamu watu na nyinyi mmejaribu kugusia kamati ya siasa ya kata, kama haiwezi kuwa na umoja, kama hamwezi kufanya kazi pamoja, hakuna kitakachofanyika, haiwezekani, hakuna miujiza. Kwa hiyo njia ya pekee ni kuhakikisha sasa, kama kwa bahati mbaya kata yenu ina kidonda hakitibiki, ina kansa, ni kukata tu mguu, maana huwa hakuna njia nyingine. Mimi siwezi kuona Chama cha Mapinduzi kinazama kwa sababu ya mtu mmoja au wawili, kwa sababu mimi nahitaji kura. Ukiniuliza unataka nini, nitakwambia. Ukiniulize embu mzee, tuambie vitu vitatu unavyovitaka, nitakwambia kitu cha kwanza ninachotaka kutoka kwenye kata yenu, kura. Kitu cha pili ninachotaka kwenye kata yenu, kura. Kitu cha tatu ninachotaka kwenye kura yenu, kura. Sina mahitaji mengine yoyote. Lakini kura zitapatikana, moja, kuwa na umoja ndani ya kata yenu. Umoja wenu ule ndio utakaosaidia kwenda kutafuta kura za kutosha. Kwa hiyo ndio maana tumeona kwamba kwanza tukae hapa tuzungumze na hilo la kwenu hilo ambalo lina sintofahamu, nalo tutalizungumza hapa hapa, tuone tunakwendaje. Maana nimeona kisaikolojia kama mmejiandaa kuja kuzungumza tatizo lenu, kila nikiwaambia tuambie changamoto zenu hamko tayari, mengine kila mmoja anazingira hapo hapo tu, tutaliongea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.